Magazeti, naanza na gazeti la Nipashe ambalo liko mbele yangu hapa. Habari kubwa kabisa iliyopewa uzito wa juu na gazeti hili ni kuhusiana na Chadema. Linaandika Chadema yafunika Mwanza, Mbowe asisitiza UKAWA bado wamoja, Lembeli Bulaya wakaribishwa rasmi. Haya, uandikishaji BVR da waanza vibaya. Zanzibar Leo linaandika migogoro tatizo Afrika, ni kauli yake Dr. Shein, rais wa Zanzibar na makamu wa rais huyo, makamu wa pili wa rais wa Zanzibar. Pichani hapa, kumradhi, hii habari ni ya migogoro tatizo Afrika, ni kauli ya rais wa Zanzibar Dr. Shein, lakini pichani makamu wa pili wa rais wa Zanzibar Balozi Seif Ali Iddi wanne kushoto akiwa na viongozi wa staafu wa Afrika kabla ya kufungua mkutano wa kimataifa wa siku mbili wa amani na maendeleo endelevu kwa niaba ya rais wa Zanzibar Dr. Shein huko katika hoteli ya Zanzibar Beach Resort. Haya, CCM kuwaengua watakaopenya kwa rushwa. Raia Tanzania linaandika Slaa Karatu Lowassa kutambulishwa Jumapili. Chadema yamfunika Magufuli Mwanza. Dr. Mazaburi atishia ubunge wa Manyika. Kampeni CCM Arusha za dorora. Sugu ashinda kura ya maoni Mbeya mjini. Majira, Chadema yafunika Mwanza, Mbowe asema mgombea wa UKAWA kutangazwa karibuni. Lembeli Bulaya watambulishwa, waombewa msamaha. Lissu amshukia Magufuli asema kabila lake CCM. Na habari hapa, da washuhudia vituko vya BVR, mashine zinasinzia na kuzinduka, zacheleweshwa kufikishwa vituoni. Jambo Leo, Chadema kumekucha, Lembeli Bulaya watambulishwa Mwanza, Mbowe asema UKAWA itapata mgombea makini. Dosari za kugubika uandikishaji Dar es Salaam. Umma Tanzania linaandika Magufuli alijitabiria urais akiwa mtoto wa miaka 16. Naibu katibu mkuu CUF amfagilia, wafuasi wa Lowassa wasambaratika. Haya, Gwajima aulizwa malimao aliyosema sasa yako wapi? Ndivyo linavyoandika gazeti hili. Mimi nasoma tu, mtazamaji wangu wa Channel 10. Haya, CUF ngangari UKAWA wagoma kufanywa upawa. CUF ngangari UKAWA wagoma kufanywa upawa wa Chadema, wahofia mgombea mamluki kutoka CCM. Umma Tanzania ndivyo linavyoandika. Habari Leo, da wafurika vituo vya BVR, mashine za sumbua, uandikishaji wachelewa, wengi wavuta subira, wabaki vituoni kutwa, wengine wachangishana fedha za umeme. Na pichani hapa wanaonekana wakazi wa Kisukuru kata ya Tabata Kisukuru, Dar es Salaam, wakimzonga mmoja wa wakazi wa kata hiyo aliyekaa kulia baada ya kudaiwa kukiuka utaratibu waliouweka wa kujiandikisha katika daftari hilo baada ya kutoka kwenye foleni jana. Uandikishaji wa wapiga kura katika jiji la Dar es Salaam kwa mfumo wa BVR ulianza jana na utadumu kwa siku 10. Sauti ya Watu Tanzania Daima, Peoples, ndivyo linavyoandika. Haya, BVR sarakasi tupu Dar es Salaam, Chadema yaiteka Mwanza kwa saa 6, Lembeli Bulaya kivutio kikubwa mkutanoni. Uhuru linaandika Magufuli awatesa vigogo Chadema, wajipanga kumchafua, wadai hana kabila. Magufuli tulieni, mambo mazito yanakuja. Luhwavi aendelea kulitambulisha jembe, na ndilo jembe lao linavyoonekana hapa lilivyopokewa hapo. Mgombea urais kwa tiketi ya CCM Dr. John Magufuli akiwahutubia wananchi wa mjini Nzega mkoani Tabora jana hiyo. Haya, uandikishaji waanza kwa kusuasua Dar es Salaam. Kwenye magazeti yanaandika lugha ya Kiingereza, Daily News lenyewe limeandika kuhusiana na BVR, lakini linaandika zoezi la uandikishaji laanza taratibu Dar es Salaam. Haya, uongozi usiokuwa na maadili umeelezewa kuchangia kukosekana kwa utulivu wa kisiasa barani Afrika. Kushoto pale juu watu 23 koltini da kwa tuhuma za ugaidi. The Guardian naandika Hall, huyu ni kocha wa timu ya Azam, Stewart Hall huyu afurahishwa na kazi nzuri ya vijana wake. Kulia pale kundi la B la michuano ya Kagame kuuma na leo katika mechi za mwisho za kundi hilo. Cambiaso agomea mkataba Leicester City.
Daily News. Daily News michezo. Daily News michezo linaandika Stars yapangwa kundi la pili la michuano ya awali kufuzu kwa michuano ya kombe la dunia 2018 nchini Urusi. Timu za nchi 26 zenye viwango vya chini kabisa zimewekwa katika makundi mawili yenye timu 13 kila mmoja. Gabon yakanusha kumhonga Messi dola milioni 2.5 kufuatia mwaliko wa rais wa nchi hiyo Omar Bongo.